Haleluya, haleluya, haleluya! Tena mtu wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini unaendelea salama, ninaamini neema ya Mungu inaendelea kukulinda, ninaamini Mungu anaendelea kuwa pamoja nawe. Ni muda mrefu sijaja hapa kwenye mtandao kuja kutoa neno la Mungu, lakini ni kwa sababu tu ya majukumu ya hapa na pale, na leo nimekujia na topic isemayo kaa sana kanisani ili uweze kufunua sura ya Mungu maishani mwako. Kaa sana mahali pa ibada ili uweze kufunua Mungu au kufunua namna za kimungu au kufunua tabia za kiungu kwenye maisha yako. Tuokoke tunavyookoka, tubatizwe tunavyobatizwa, tuhudhurie mikesha tunavyohudhuria, lakini kama hatutatumia muda mwingi sana kukaa magotini pa Mungu, tutakuwa tunapoteza muda. Mungu alipatikana, alijifunua kwa watu waliomtafuta muda mwingi. Mungu alijionyesha kwa watu ambao wali spend muda mwingi sana kumtafuta au kukaa mahali anapotafutiwa au mahali anapopatikana. Maombi ya Daudi yalikuwa haya kwamba neno moja tu ambalo analitaka kwa Bwana ni akae nyumbani mwake siku zote. Ngoja nilisome hilo andiko, hilo liko kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi 27 na mstari wake wa 4. Zaburi 27 na mstari wake wa 4. Ni hivi, panasema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Yaani maombi ya Daudi, na alisema ndio ambayo atakuwa na ndio ambayo atakuwa akiyaomba kila siku, ni kwamba akae, yani akae karibu na Mungu, akae nyumbani mwa Mungu siku zote. Ukumbuka Daudi alikuwa ni mfalme, alikuwa na mambo mengi ya kufanya, alikuwa na majukumu mengi ya kufanya, lakini shauku yake na matamanio yake yalikuwa akae nyumbani mwa Bwana, akae kanisani siku zote za maisha yake. Ndio maana sasa Mungu alijitokeza. Ndio maana hawa ndio viumbe ambao walikuja kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu ambao tunaishi. Lakini sisi tunamtafuta Mungu katika namna za ulegevu. Yaani tunaenda kama kwa kujisikia tu au kulazimishwa na mtu fulani. Yaani hata tukiwa tunakuwa kama tunajilazimisha. Na kwa unakuta ni kwa namna fulani za ulegevu. Ndio maana Mungu haonekani kwenye maisha yetu. Ndugu unayenitazama, sister, brother, baba, mama, popote unaponitazama, nataka nikwambie kwamba Mungu ataonekana kwenye maisha yetu ikiwa tutamtafuta kwa muda mwingi, sio kwa muda mchache, sio kukaa, yani sio muda mchache tu, labda kama vile hivi tunavyofanyaga. Kwanza kabla sijaenda mbali, nataka nikwambie kwamba kiwango utakachomkaribia Mungu ndicho kiwango ambacho na yeye atakukaribia. Yaani kiwango utakacho, yani kipimo utakachomkaribia Mungu ndicho kipimo ambacho na yeye atakukaribia. Ukimtafuta Mungu kwa wingi, naye atajifunua kwako kwa wingi sana. Ukimtafuta Mungu kwa uchache, naye atajifunua kwako kwa uchache. Ukimtafuta, yani vile vile ambavyo utamtafuta Mungu, bidii inategemea na bidii yako. Bidii ambayo utamtafuta Mungu ni ile ile ambayo naye atajifunua kwako. Na ningependa nikwambie kwamba huwezi kukua kiroho. Ni vigumu sana kukua kiroho kwa kukaa kanisani masaa mawili peke yake. Ni vigumu sana, ni vigumu sana. Ni vigumu sana ni kufunua sura ya kiungu kwa kukaa kanisani masaa mawili peke yake. Na hayo masaa mawili ni siku moja tu katikati ya wiki. Alisema kwenye kitabu cha kama Luka hivi kwamba yeyote anayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake na anifuate kila siku, kila siku. Ndugu, nataka nikwambie kufunua nani sura ya kimungu kwenye maisha yetu ni kitendo ambacho kitatubidi Tukae kanisani au tukae mahali pa kumtafutia muda wa kutosha. Alisema nitafuteni mtani, yaani Mungu huonekana kwa wale wanaomtafuta. Na pia akasema na wao wanitafutao kwa bidii, wale wanitafutao kwa bidii, kwa bidii. Unaijua bidii wewe au unaisikiaga tu? Kwa wale wanitafutao kwa bidii. Alisema kwamba Mungu ni mwaminifu kwa wale waaminiwa na wale wamtafutao kwa bidii, kwa bidii watamuona, watamuona wamtafutao kwa bidii, sio kwa ulegevu. Ukimtafuta kwa uzembe hautamuona. Ukimtafuta kwa ile namna ya kusukumwa sukumwa hivi, kumuona haumuoni, lakini ukimtafuta kwa bidii, yeye ni mwaminifu, ataonekana tu, ataonekana tu. Lakini ukimtafuta kwa bidii, kukaa muda mrefu, yani kwa sababu bidii pia aliyokuwa akizungumza ni ile ya kukaa muda mwingi sana mahali anapopatikana, mahali anapoishi, kwa sababu Mungu makao yake sana sana ni kanisani. Yeyote unayonitazama, nikusihi sana, kama kweli unataka mimi na wewe tuweze kufunua sura ya kiungu, kufunua namna za kiungu, kufunua tabia za kiungu, kufunua tabia za kiungu kwenye maisha yetu, lazima tutenge muda wa kutosha, masaa ya kutosha ya kukaa malangoni pake, ya kukaa magotini pake, ya kukaa kwenye yani ya kukaa chini ya mkono wake, na hapo ndipo na yeye atakapojifunua juu yetu. Ngoja nikusomea andiko hili kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wake wa 19. Mathayo, itamalizia kwenye kitabu hiki. Andiko linasema hivi: basi enendeni. Ni Mathayo 28 na mstari wake wa 19. Kinasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa wewe jiulize, kitendo cha kuwa mwanafunzi ni mwanafunzi ambaye anapatikana shuleni muda wa kutosha, kuanzia asubuhi hadi jioni, kuanzia njaa imupige, yani awe na hali ya namna gani, lakini yeye ni lazima apatikane shuleni masaa ya kutosha. Huyo ndiyo mwanafunzi. Huyo ndiye mwanafunzi. Na sisi sasa maandiko yanasema kwamba muwafanye kuwa wanafunzi. Wewe sasa mwanafunzi. Sisi tunajiita ni wanafunzi wa Yesu kwa kukaa masaa mawili kanisani. Hata hayo unaona kama yamekawia hivi, yani unaona kama vile, yani unaona kama umekaa muda mrefu sana, kwa sababu ni kuna wengine ambao wanamchukuliaga tu Mungu kama ni kitu, yani ni kitu cha upuzi, yani ni kitu ambacho hakina mchango wote kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tukikaa kanisani ni kukaa yani muda wote kwenye chat tu, au mafikiri yako mbali, unawaza tu yani kiongozi amalizage nani ibada haraka, niende kwenye kuna kashere mahali fulani bwana, nataka nikapige msosi huko ama nikafanya upumbavu wangu huko. Kwa hiyo hatuwezi kufunua sura ya kiungu kwa kukaa masaa mawili, kwa kukaa masaa mawili tu kanisani. Lazima tutenge, yani tuwe mfano wa wanafunzi. Ndivyo ambavyo maandiko linasema hivi. Ngoja nirudie tena nisome ili unielewe vizuri. Ni hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, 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 mataifa yote. Yani watu, yani kuwabadilisha wenye dhambi kuja kuwa wanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi sasa ni yani kitendo cha mwanafunzi kabisa ni kukaa kanisani muda wa kutosha. Kwa hiyo ili tuwe wanafunzi kweli kweli ambao wanamfuata Yesu na kufunua ile tabia ya kiungu kwenye maisha yetu, ni lazima tukubali kuwa kama wanafunzi. Yani tuige tuwe na ule mfumo wa wanafunzi wale ambao vile wanavyokaa muda mrefu kwa masomo, na sisi tukae muda mrefu kanisani kwa masaa mawili tu. Ndugu, tutabaki kuwa wa kawaida kabisa, tutabaki kuwa wa kawaida masaa mawili kanisani. Ndio yenyewe yale ni na tayo yenyewe unakuta ni ya kuji yeye yenyewe unakuta ni nikaa kubahatisha bahatisha, unakuta yenyewe yani leo tunakuwa kama tumejitahidi sana yani. Lakini hata nikwambie watu ambao walimfunua Mungu kweli kweli ni watu ambao walikaa muda wa kutosha kama wanafunzi tu, muda wa kutosha kabisa. Mwanafunzi anakubali kuvumilia tabu zote za shuleni ili tu akiwa na matumaini kwamba siku moja atakuja kupata kacheti, karatasi tu, kacheti fulani tu, kacheti ambapo yeye unakuta ndo miaka mingi kabisa, nenda miaka nenda miaka rudi na karatasi tu, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni, wiki yote Na haoni shida, lakini sisi siku mtafuta masaa mawili tu yenyewe tunaona kama vile ni tabu hivi, tunaona kama vile ni mateso hivi. Yale masaa mawili kanisani hata nayo hatuendage kila Jumapili. Siku ya Jumapili ndio ilikuwa ni siku special ya kwenda kumkaribia Mungu. Tunaendaga tu kuzitumia kwenye mambo yetu misherehe, mambo ambayo hayafai. Kiwango ambacho tutamheshimu Mungu ndicho kiwango ambacho atatuheshimu na sisi. Kiwango ambacho tutamkaribia Mungu ndicho kiwango ambacho Mungu naye atajifunua kwenye sura zetu, kwenye maisha yetu, kwenye mili yetu, kwenye ufahamu wetu, kwenye kuzungumza kwetu, kwenye macho yetu, kwenye midomo yetu, kwenye kila kitu ambacho kipo kwenye maisha ya mwanadamu ama kwenye mwili wa mwanadamu. Sister, brother, yeyote unayenisikiliza, maisha ya kiimani, maisha ya kumfuata Mungu ni maisha ya kuwa kama mwanafunzi hivi. Kila siku alisema yeyote anayetaka kunifuata lazima ajikane, auchukue msalaba wake na anifuate kila, sio siku moja, kila siku. Yeyote anayetaka kunifuata auchukue msalaba wake kila siku, sio siku moja au siku mbili, kila siku. Alafu na anifuate. Maisha ya kiimani yanatuhitaji sana, yani bidii katika kila ambacho tunakifanya. Maisha ya imani yanatutaka tuwe watu ambao hatuko walegevu walegevu katika kumtafuta Mungu. Maisha ya imani hayo, kuwa kama mwanafunzi hivi, kila siku, baada ya kazi, baada ya masomo, baada ya shughuli za kiulimwengu hizi, tenga muda fulani, masaa mawili matatu, kulingana na muda wako, umwite Mungu, uzungumze naye, usikize sauti yake kila siku. Na hapo ndipo utaanza kuona msaada wa Mungu, na hapo ndipo tabia za kimungu zitaanza kujengeka taratibu kwenye maisha yako. Masaa mawili tu kanisani ya Jumapili, ndugu, hayawezi kutufanya tuzifunue zile namna za kimungu kwenye maisha yetu. Hayawezi kabisa, hayawezi. Ameshaweka kanuni na sheria zake kwamba yeyote anayetaka kunifuata ajikane na auchukue msalaba wake amfuate kila siku. Unasema nini wewe? Kila siku, sio siku moja ama siku mbili ama siku, kila siku zote. Kwenye mambo mengine ya kiulimwengu tunakuwaga na bidii, tunajituma sana, lakini ikifika kwenye issue ya kimungu tunakuwa walegevu, tunakuwa wazembe, tunakuwa wavivu wavivu hivi. Yaani sijisikii, yani hata ya kiulimwengu nayo yenyewe tunakuwa hatujisikii bwana. Haya ya kiulimwengu haya tunakuwa hatujisikii, tunajilazimishaga tu. Hata na kwa Mungu nako ni hivyo hivyo. Usisubiri Roho Mtakatifu akuwekee namna ile namna ya kujisikia. Wewe mwenyewe unajilazimisha. Ndio maana kuna mahali fulani maandiko yamesema kwamba ufalme wa Mungu hupatikana, yani hupatikana kwa, yani tangu sasa, tangu wakati wa hadi sasa, ufalme wa Mungu hupatikana kwa wenye nguvu, hutekwa na wenye nguvu. Ufalme wa Mungu ni kujiingiza kwa nguvu, si kwa nguvu. Kwa kujiingiza kwa nguvu ni kujiforce, kujilazimisha, kujiingiza kwa nguvu. Lakini sisi huwaga tunasubiri nani? Roho Mtakatifu sio atuvuvie, yani atuingizie ile namna ya kujisikia, namna ya kujifeel kwamba sasa ndo najisikia sasa niende nikamtafute Mungu. Hiyo haiko brother, haiko. Inaweza kuwa inajitokeza, lakini sio kila siku. Kwa sababu unajua kwenye haya ulimwengu, unavyojua mwanafunzi inapofika asubuhi huaga anakuwaga ajisikii kabisa, kwa sababu usingizi tunakuwaga ni mtamu kweli kweli, lakini huaga anakubali kuacha na kujilazimisha kuamka kwenye ile usingizi. Kwa hiyo inakuwaga ni vita hapo kuamka asubuhi kila siku. Shughuli hiyo mwanafunzi hayo maisha tunafahamu. Lakini sasa iwe ni saa kwenda kanisa, utaona kama vile ni mzigo yani. Maisha ya kiimani ni maisha ya kujikana, ni maisha ya kukaa magotini pa Mungu siku nyingi, yani muda mrefu. Sio siku moja, sio siku mbili, sio siku tatu, ni siku zote, kama vile Daudi alivyosema.
Kwamba anatamani, yani maombi yake akae nyumbani mwa Mungu, akae kanisani nyumbani, akae kanisani siku zote za maisha yake, siku zote. Maisha ya imani ni maisha ya kujikana. Maisha ya imani ni maisha ya kuwa na mfumo fulani kama wanafunzi hivi. Maisha ya imani ni maisha ya kujituma. Maisha ya imani ni maisha ambayo hutakiwi kuangalia mambo yakoje. Katika hali yoyote lazima umtafute tu Mungu. Basi kwa leo ngoja niishie hapa. Nitakujia wakati mwingine Mungu akinipa neema. Basi niombe neema ya Mungu iwe pamoja nawe, na asante kwa kunisikiliza. Amen.